Na tukisalia na taarifa hiyo ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka maafisa wa polisi katika maeneo ya mipakani kote nchini kuimarisha uangalizi wao ili kudhibiti uagizaji wa bidhaa za magendo kutoka nje ya nchi. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa hafla ya kutangaza hatua kali za kukabiliana na swala la pombe haramu na mihadarati, Gachagua alibainisha kuwa maafisa hawa watapiga jeki vita dhidi ya tishio hilo nchini. Akiangazia kisa cha hivi majuzi ambapo takriban watu 23 waliuawa kwa pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga, Naibu Rais alikiri kwamba kumekuwa na changamoto za utekelezaji na utoaji wa leseni kwa wafanyabiashara wa vinywaji. Gachagua ambaye amekuwa akiongoza mapambano dhidi ya pombe na dawa za kulevya kote nchini, amebainisha kuwa maafisa wenye maadili pekee ndio watakaoteuliwa kuendesha shughuli za uangalizi katika maeneo ya mipakani.
And as you are aware, there is a new policy direction that failure will no longer be transferred to another county. Where officers have failed to perform their duties by acts of omission or commission, they will not be transferred to other counties because that is essentially transferring failure, and all counties are part of this republic.